Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tupo hapa kuzungumzia sakata la aliyekuwa makamu wa rais wa TFF Michael Richard Wambura ambaye mahakama imemrudishia nafasi yake baada ya kamati ya maadili ya TFF iliyokuwa chini ya Hamidu Mbwezeleni kumfungia maisha kutojihusisha na soka. Hapa tupo na katibu wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF Angetile Osiah. Kamati ya maadili ya TFF ilimfungia Michael Wambura kutojihusisha na soka kipindi cha maisha yake yote, na moja ya sababu kubwa walisema ni kugushi, kupokea fedha na kulishia ardhi shirikisho la soka Tanzania TFF.
Kwa sasa hivi bado hatujapata ile hukumu inasemaje, lakini kutoka mdomoni kwa mwanasheria wake Emmanuel Muga ni kwamba waliomba review ya mahakama, kwamba mahakama iangalie upya jinsi uamuzi ule ulivyofanywa, na kwamba mahakama imebaini kulikuwa na kutokufuatwa kwa katiba, kutoheshimu katiba katika kufikia maamuzi yale. Kwa maana hiyo sasa, maana yake ni kwamba uamuzi uliofanywa ulikuwa batili, na hivyo Wambura sasa amerejeshwa na nyadhifa zake zote, kwa maana ya kwamba alikuwa mwenyekiti wa soka wa Mara, alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji na alikuwa makamu wa rais wa TFF. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba vile vyombo vile vyeo vinasimama. Lakini tukio ambalo kidogo limeshangaza pengine ni hili la kwamba anaenda ofisi za TFF. Sasa ukiangalia katiba ya TFF inasema inampa majukumu rais tu, lakini inaeleza kwamba makamu wa rais atafanya kazi kadri atakavyoelekezwa na rais. Na makamu wa rais sio executive, kwa sababu rais ndio executive, yani ni supervisor, ni kiongozi wa secretariat katika utendaji, kwamba kamati ya utendaji inapofanya maamuzi inayaacha kwa katibu mkuu na secretariat yake na rais aende kuwasimamia. Na kwa utaratibu wa TFF nadhani hawawezi wakawa na ofisi ya makamu wa rais kwa sababu yeye sio mtendaji. Yeye tu labda anaweza akaja kuongoza kama akiwa ni chairman, kama wa kamati wa fedha pale inapotokea ndo anaenda pale, ama anapotaka information zozote kujiandaa kwa vikao anaenda pale. Kwa hiyo ofisi inakuwa iko chini ya katibu mkuu. Hata unapotaka kufanya kitu chochote, kamati ya utendaji ikishaisha tu huwezi ukafanya kitu kingine chochote, lazima upate utaratibu kutoka kwa katibu mkuu, ndio yeye anakupangia utaratibu. Sio kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati ya utendaji au makamu wa rais basi unaweza ukafika pale ukaagiza chochote. Ni kwamba huwezi, sababu lazima secretariat inatekeleza maamuzi ya kamati ya utendaji, na hapa katikati hawezi akaja mtu akaamua vinginevyo akasema unatekeleza. Hapana. Kwa hiyo hapo ndo naona kuna utata, ataenda pale kufanya nini? Na utata mwingine ni kwamba TFF inaweza ikamwambia kwamba sisi tumekubaliana na uamuzi wa mahakama kwamba urejee, lakini kurejea kwake hakutamaanisha kwenda ofisini. Itabidi ni kurejea kwenye shughuli za mpira zitakapotokea ambazo zinakuhusu kama mjumbe wa kamati ya utendaji au zinakuhusu kama makamu wa rais, pale ndio utafanya. Sasa wanaweza wakawa tricky tu wakasema, bwana sisi tumekubalia, kwa hiyo nini kingine unataka ofisini au hauna shughuli pale? Subiri labda vikao vya kamati ya utendaji ndio utaitwa, ama kama kusimamia mechi ama kama shughuli nyingine yoyote ile utaifanya. Kwa hiyo naona kama kunaweza kukatokea vurugu iwapo hatataka kuheshimu hizo taratibu zilizopo, kwa sababu atakuwa anaenda ku create chaos pale TFF, alafu baadaye akapata matatizo mengine akapelekwa tena kwenye disciplinary ama kwenye maadili, akajikuta tena anafungiwa. Kwa Kwa mimi kama ushauri wangu ilikuwa ni kwamba Wambura asubiri, kwa sababu mahakama imeshaona kwamba taratibu hazikufuatwa katika kufikia ule uamuzi. Asubiri sasa utekelezaji wa hiyo amri, hiyo uamuzi wa mahakama kuhusu swala lake, kwa sababu bila hivyo itakuwa matatizo. Na kwa kesi kama hiyo sidhani kama mahakama inaweza ikakazia hukumu, sababu sasa kilichobaki ni kwamba apeleke pale hiyo, sijui nani anatakiwa save hukumu, lakini nadhani anayetakiwa save hukumu ni mahakama, aipe hiyo huo uamuzi, alafu TFF ndo afikirie kutekeleza. Kwa hiyo tusubiri, lakini kwa ushauri wangu mimi nadhani si busara kwenda pale kulazimisha kufanya vitu wakati utaratibu haukuruhusu.
Alisema yeye lengo lake kwenda kupeleka nyaraka za mahakama, za uamuzi wa mahakama pale TFF, alafu baadaye afanye press na waandishi wa habari. Je, na hilo ni kosa pia kwa mujibu wa kamati ya utendaji ya TFF?
Nadhani karani wa mahakama si Wambura, nadhani kitu kama hicho. Mahakama ina njia zake za communicate na watu ambao ni wadau katika lile swala. Kwa hiyo sio yeye anayetakiwa wasave TFF hukumu ya mahakama, bali mahakama iwasave TFF hukumu ya ile uamuzi wake. Kwa hiyo yeye anatakiwa awe na ule uamuzi, na atakapotaka haki yake atumie hiyo uamuzi ambao ni written, lakini TFF nao inataka iwe na uamuzi ambao umetoka mahakamani, sio uamuzi ambao umetoka kwa mtu, uwe umetoka mahakamani. Kwa hiyo nadhani hapo ndio wataanza kutofautiana katika hilo.
Asante Angetile Osiah. Huyo alikuwa ni katibu wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Ulikuwa nami Oliver Albert, kwa heri.